وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا ومعلمنا وأسوتنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'an katika Suratul Baqara, juzi tulisimama katika aya ya 83. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina amanu wa amilus salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Ya bani wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Tulisimama aya hii ambayo Allah tabaraka wa taala anawazungumza wana wa Israeli, Mayahudi, na ule utaratibu wao wa kuzivunja ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, kumbuka ye Muhammad sallallahu alayhi wasallam tulipochukua ahadi kwa wana wa Israeli. Ahadi yenyewe la ta'buduna illa Allah, msimuabudu isipokuwa Allah. La ta'buduna illa Allah. Tulisema hiyo ni habari iliyokuwa na maana ya nahi, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza Mayahudi Wasimuabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, ay wa ahsinu bilwalidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wawili. Tulizungumza kwa ufupi umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha kati ya kuabudiwa yeye, kinachofuata ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Na ndani ya Qur'ani ukisoma birrul walidaini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawanya katika sura mbili. Kaileta katika sura ya umum, sura ya kuenea, kwa maana wazazi wawili wote wafanyiwe wema, baba na mama. Na akaleta birrul walidaini min babi takhsis. Ukisoma katika suratul Luqman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Aya hii inazungumzia uwajibu aliopewa mwanadamu kwa wazazi wake. Wawasaina al-insana biwalidayhi, alzamna wa aujabna, tumewajibisha. Wasia hapa ni wajibu, tumewajibisha kwa mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Sasa wazazi wawili kitu gani? Qur'ani hapa haijasema, aya hii haijasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Kilichowajibishwa hapa ni ile ile ihsani ambayo inafasiriwa katika aya nyingine katika suratul Ankabut, wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Kwa hiyo huku katika suratul Luqman Allah tabaraka wa taala anasema tu wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, tumemwajibisha mwanadamu kwa wazazi wake wawili, kwa maana awafanyie wema. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, hii ni takhsis. Hapa amepewa nafasi kubwa mama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Taala ametoa nafasi ya pekee kwa mama. Hamalatuhu ummuhu, amembeba huyo mwanadamu mama yake, wahnan ala wahni, dhiki juu ya dhiki, shida juu ya shida. Mama anaposhika ujauzito tokea mwezi wa kwanza mpaka anakwenda kujifungua, mama yupo katika mashaka makubwa sana kuliko baba. Baba atafanya majambo yake, harakati zake, shughuli zake, lakini mama usiku wa manane anabidi amke anyonyeshe. Mama inabidi akilia mtoto yeye ndo ajue, yeye ndo akumnyamazisha mtoto. Baba hana uwezo wa kumbeba mtoto hata dakika tatu nyingi kwake, lakini mama ndo anayejua mwanangu anaumwa, mwanangu ana njaa, kilio hichi cha homa, kilio hiki labda pengine usingizi. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, mama amembeba mwanadamu mazito juu ya mazito, mashaka juu ya wahn. Wahn ni unyonge, wahnan ala wahn. Wa fisaluhu fi amain, mwanadamu huyu kuachana na mama yake ipite miaka miwili. Wa fisaluhu fi amain, tokea mtoto abebwe ujauzito anyonyeshwe mpaka anaanza kujitegemea mwenyewe miaka miwili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaonesha nafasi pekee ya mama, na ndiyo maana sahaba mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni nani ambaye ninayetakiwa mimi kumfanyia wema, niwe na usuhba naye mzuri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ummuka, mama yako. Kama kuna mtu Unatakiwa uwe na suhba naye kubwa kabisa, uwe na urafiki na ukaribu mkubwa kabisa mama yako mzazi. Yule sahaba akamuuliza Mtume, thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ummuka, mama yako, mara ya pili. Yule bwana akauliza tena, thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Mtume akamwambia ummuka. Mara ya tatu alipouliza yule bwana thumma man, akaambiwa abuka, baba yako. Kwa hiyo mama ana nafasi tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekariri ummuka, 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 thumma abuka, kuonesha uzito wa mama ni mkubwa kuliko baba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu, tumewajibisha kwa mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema, ndio kilichowajibishwa hapo. Sasa hii husna unarudi kule katika Ankabuti, wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kule ukienda katika Ankabuti. Lakini Allah tabaraka wa taala katika hii Luqman ameonesha uzito wa mama na akasema wa in jahadaka, kama watatoa juhudi kwako, ala an tushirika bi, kunishirikisha mimi, ma laisa laka bihi ilm, kwa jambo ambalo huna elimu nalo. Wazazi wawili wakakutaka unishirikishe mimi kwa jambo ambalo huna ilmu nalo, fala tuti'huma, usiwatii. Lakini Qur'an inasemaje? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao duniani kwa wema. Baba kama hasali, mama kama hasali, bado Qur'ani inamtaka mtoto aishi na hawa wazazi wake kwa wema. Na hata kama si Waislamu, bado ni wazazi wake, anatakiwa awaheshimu, kwa sababu yeye mpaka anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndiyo sababu ya yeye kuja hapa ulimwenguni. Kwa hiyo ile tabia ya kuwatukana wazazi kwa sababu labda hawana ile imani kubwa kama wewe mtoto ni makosa. Qur'ani inasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Maudhui yetu haikuwa hiyo, ila tumeleta kwa sababu pale tuliposema wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsana, tulipochukua ahadi kwa wana wa Israeli, ahadi yenyewe ni kuwaambia la ta'buduna illa Allah, msimuabudu yoyote asiyekuwa Allah. Ay la ta'buduna illa Allah, msimuabudu yoyote isipokuwa Allah. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Tuliueleza wema kule mwanzo, akiwa duniani hapa usimgune, usimtukane, usimdharau, hata kama atakuwa kazeeka kiasi gani. Usiamini kwamba wewe na ujana wako ndo una akili kuliko yeye. Yeye bado ana akili, kwa sababu yeye kakulea mpaka unafika pahala unajiona wewe msomi, yeye ndo aliyekulea. Hizo mvi, kuchoka kwa mwili, maana yake wewe kama mtoto umesababisha kupoteza zile nguvu zake. Kwa hiyo hupaswi kumdharau mzazi, hapaswi kudharauliwa, kwa sababu mtoto yoyote yule anatakiwa aamini na ajue kwamba ukuaji wake umepoteza nguvu ya mzazi wake. Wadhil qurba, na wafanyieni wema ndugu wa karibu. Waliyatama, na mayatima. Sio mayatima mtu anatengeza tu kituo cha kulea mayatima, anawafanya kama vile kuku, anamwagia chakula tu. Yatima anatakiwa aenziwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana wa kafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yule anayemlea yatima tutakuwa kama hivi peponi. Mtume wa ashara bi usbu'aihi, akaashiria kwa vidole vyake viwili kuonesha ule ukaribu, as-sababata wal wusta, tutakuwa hivi, kwa maana ni kinaya ya kuonesha kwamba anayemlea yatima watakuwa karibu siku ya Kiyama ndani ya pepo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni yatima. Tena yatima huyu sio yule ambaye labda baba yake ni ndugu yako, yatima tu, hamna alaka yoyote, hamna mahusiano yoyote ya udugu. Sikwambii yatima anayetokana na ndugu yako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa dada yako, mtoto wa mdogo wako, huyu ndo ana haki zaidi, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna uyatima na kuna udugu ndani yake. Kwa hiyo waliyatama walmasakin waqulu linnasi husna, nasemeni kuwaambia watu maneno mazuri. Tulifasiri al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ndo al-husna, kuamrisha watu mema, kuwakataza watu maovu, hiyo ni husna. Wa aqimu salata wa atu zaka, nasimamisheni sala, salini biawqatiha wa shurutiha wa arkaniha wa sunaniha, salini kwa wakati wake, tekelezeni nguzo zake, masharti yake, sunna zake, jikingeni na yale yanayobatilisha. Allah anasema thumma tawallaitu, kisha nyinyi Mayahudi mkayapa nyongo yote haya, mkayakengeuka. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache katika nyinyi ndiyo waliotekeleza. Wa antum mu'ridun, na hali ya kuwa ninyi mnapuuza. Tulisimama hapo. Sasa leo tunaanza na aya ya 84. Allah tabaraka wa taala anasema wa idh akhadhna mithaqakum. Hii ni maatufu ala ile ya kwanza, inaunganishia pale sehemu ile ya kwanza, ili wa idh akhadhna ya kwanza inaungia na hapa wa idh akhadhna mithaqakum, kumbuka ewe Muhammad, au kumbukeni enyie Mayahudi, udhkuru ya bani Israil. Wa idh akhadhna, kumbukeni tulipochukua mithaqakum, ahadi zenu. Wa qulna, na tukasema katika hizo ahadi, la tasfikuna dimaakum, musizimwage damu zenu, ay la turiqunaha, musizimwage damu, biqatli ba'dikum ba'da, kwa kuuana nyinyi kwa nyinyi. Biqatli ba'dikum ba'da, kwa kuuana nyinyi kwa nyinyi. Hizi ni ahadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazotueleza alizochukua kwa Mayahudi. Na hizi kujirudia rudia ni kuonesha kwamba Mayahudi ni watu ambao walikuwa tofauti kabisa na umma zingine. Walikuwa ni watu wakaidi, watu wabishi. Machafuko ya duniani leo anayeyasimamia ni Myahudi. Mayahudi wameingia Palestina, wameinyang'anya ardhi, mauaji yamekuwa makubwa, ni wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu anakariri ndani ya Qur'ani habari za Mayahudi ni kutokana na ukaidi wao, kutokana na matatizo yao, kutokana na kuzikaidi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushindana na manabii wao. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni enyi Mayahudi tulipochukua ahadi zenu. Wa qulna, na tukasema, la tasfikuna dima'akum, usizimwage damu zenu. Uzimwaga vipi? Biqatli ba'dikum ba'd, kwa kuuana nyinyi kwa nyinyi. Msizimwage damu zenu kwa kuuana nyinyi kwa nyinyi. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, na wala msitoane katika majumba yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kusema kwamba moja katika mambo ya Mayahudi ilikuwa ni kutoana. Watu wanavamia nyumba ya mtu, wanachukua mali za watu, wanawatoa wenye nyumba yao. Sasa Qur'ani Inaeleza ahadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozichukua kwa Mayahudi. Na hii kusema amechukua ahadi kwa maana ni yale mafundisho aliyowaletea katika Taurati. Haya yamekatazwa, ni haramu kumwaga damu, haramu kudhulumiana. Ndani ya Taurati yameharamishwa, ndani ya Injili yameharamishwa, na ndani ya Qur'ani yameharamishwa. Waman qatala mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha. Allah anasema yule atakayemuua muumini kwa makusudi hana malipo isipokuwa ni moto wa jahannam. Kwa hiyo kuuana ni jambo limepingwa ndani ya vitabu vyote alivyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema wala tukhrijuna anfusakum, na wala msitoane nyinyi kwa nyinyi, min diyarikum, kutoka katika majumba yenu. Ai la yukhriju ba'dukum ba'dha min darihi, asiwatoe baadhi yenu kuwatoa wengine kutoka katika nyumba yake. Allah tabaraka wa taala anasema thumma aqrartum, baada ya kukubaliana ahadi hizi kisha nyinyi mkakubali. Aqrartum, mkakiri, ay qabiltum dhalika almithaq, mkakubali ahadi hizo kwamba hamtauana, hamtatoana katika majumba. Wa antum tashhadun, na hali ya kuwa mnashuhudilia, ala anfusikum, juu ya nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza yale ambayo Mayahudi waliyakubali, lakini baadaye wakaja wakayatengua. Thumma antum, Allah anaendelea kusema thumma antum haulai, thumma antum, kisha nyinyi, ya haulai, ehe nyie hao, ndio tafsiri yake. Thumma antum, kisha nyinyi Mayahudi, ya haulai, ehe nyie hao, taktuluna anfusakum, munauana nyinyi kwa nyinyi. Taktuluna anfusakum, munauana nyinyi kwa nyinyi. Neno munaziua nafsi zenu, maana yake biqatli ba'dikum ba'dha. So mtu hajiui mwenyewe, lakini ile tendo la huyu kumuua huyu na yule akamuua mwingine ni sawa sawa, munauana ninyi kwa ninyi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema taktuluna anfusakum, munaziua nafsi zenu, ai biqatli ba'dikum ba'dha, kwa kuua baadhi yenu kuwaua wengine. Hiyo ndiyo maana ya taktuluna anfusakum biqatli ba'dikum ba'dha. Kwa hiyo mauaji yanapofanyika, anapokwenda kuuliwa mtu mmoja, familia na jamaa wa yule aliyeuawa wanapoamua kulipiza kisasi, wanakuja kuwatafuta wale walioua. Kwa hiyo tayari mnauana ninyi kwa nyinyi, mnaziua nafsi zenu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema thumma antum haulai taqtuluna anfusakum, ay biqatli ba'dikum ba'dha, kisha enyi hao munauana ninyi kwa ninyi, munaziua nafsi zenu. Mnaziua vipi? Biqatli ba'dikum ba'dha, kwa kuua baadhi yenu kuwaua wengine. Watukhrijuna fariqan minkum, watukhrijuna fariqa, na munalitoa kundi, minkum, katika nyinyi, min diyarihim, kutoka katika majumba yao. Kile walichokatazwa nyuma ndicho ambacho wanachokifanya. Watukhrijuna fariqan minkum, na munalitoa kundi katika nyinyi, min diyarihim, kutoka katika majumba yao. Tadhaharuna, mkiwa mnasaidiana. Tadhaharun ay tataawanun, munasaidiana. Hawa wanawasaidia kuwatoa hawa na hawa wanawasaidia kuwatoa hawa, ndio maana tadhaharun. Mudhahara ni ile kusaidiana. Tadhaharuna alaihim, munasaidiana juu ya kuwatoa hao munaowatoa katika majumba yao, bil ithmi, Kufanya maasi, wal udwan, na kufanya dhulma. Al-ithm kwa maana ya maasi, udwan dhulma. Sasa kutoana huku ni neno pana zaidi. Hata wewe unapoamua kwenda mahakamani ukadhulumu nyumba ya mtu, ukafungua kesi, ukaendesha kesi, ukanyang'anya nyumba kwa kupitia pesa ulizokuwa nazo, haki ambayo siyo yako ikawa yako, hii ni sawasawa na haya matendo ya Kiyahudi. Wabitali upo utaratibu wa watu ambao wanaachiwa vijana mayatima, labda kaka yake kafa au ndugu yake kaacha watoto na nyumba, nyumba ile anachukua yeye kwa sababu wale watoto ndio wadogo wadogo. Bado inaingia katika maana hii ya kutoana katika majumba, kila mwenye haki apewe haki yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema watukhrijuna fariqan minkum, na mnalitoa kundi katika nyinyi, min diyarihim, kuwatoa katika majumba yao, tadhaharuna alaihim, munasaidiana juu ya kuwatoa. Tadhaharuna alaihim, munasaidiana kuwatoa juu yao, bil ithmi ay bil ma'siya, kwa maasi, wal udwan, na kwa dhulma. Sheikh anasema alipokuwa anafasiri tadhaharuna, anasema fihi idghamu ta'i fil asli fi dhai, hapo kuna kuchanganya, fihi idghamu atta, ndani ya tamko hili tadhaharuna kuna kuichanganya te fil asli, katika asli, fi dhai, asli ilikuwa tadhaharuna ay tatadhaharuna, tatadhaharuna, tadhaharuna, asli yake ilikuwa tatadhaharuna, munasaidiana, ni fi'lu musharak, munasaidiana. Wa fi qira'ati at-takhfif, katika qiraa kingine kwa kutokuitia shada, tadhaharuna, kuna tadhaharuna na kuna tadhaharuna, ay ala hadfiha, kwa kuiondoa ile te, tadhaharuna kwa maana tataawanuna, mnasaidiana, bil ithmi bil maasi au bil maasiya, kwa kufanya maasi, wal udwan, na kwa kufanya uadui. Wa in yatukum usara, na wanapowajieni mateka. Wa in yaatikum usara, na mnapojiwa na mateka, tufaduhum, munawataka fidia. Wa huwa, na hali ya kuwa hiyo fidia, muharramun alaikum, ni haramu juu yenu. Mayahudi waliharamishiwa kuchukua fidia. Miongoni mwa mambo ambayo waliokuwa wameharamishiwa endapo wamepigana vita wakawapata mateka, walikuwa hawaruhusiwi kuchukua fidia. Hili linaruhusiwa katika ummati Muhammad tu sallallahu alayhi wasallam, kwamba vita vya Kiislamu vinapopiganwa mkawateka mawaasi au mkawateka wale maadui, kuna sura tatu. Sura ya kwanza ni kuchukua fidia. Kiongozi anaweza akatoa amri watoe fidia wawe huri. Sura ya pili ni kuwaua. Sura ya tatu, kiongozi ana haki na ana uwezo akawaacha huri, akawasamehe. Lakini jambo hili lilikuwa ni haramu kwa Mayahudi, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anasema wa in yaatukum usara, na pale wanapowajieni mateka. Wa fi qira'atin usra, zinapowajia familia mulizoziteka, tufaduhum, munawataka watoe fidia, ndio tufaduhum, munawataka watoe fidia. Ay tunqidhuhum min al-asri, munawaokoa, munawakomboa kutoka katika uteka, bilmali au ghairihi, Kwa kutoa mali au kingine. Wa huwa mimma uhida ilaihim, na hilo ni katika lile ambalo mliloahidiwa kwamba hampaswi kulifanya. Allah tabaraka wa taala anasema wa huwa, na hali ya kuwa jambo la kuchukua fidia, muharramun alaikum, limeharamishwa juu yenu. Hayo yote ni katika aina ya kuvunja ahadi walizopewa Mayahudi na Allah tabaraka wa taala. Wa huwa muharramun, na hali ya kuwa jambo la kuchukua fidia kwa mateka ni haramu alaikum, juu yenu. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, na hali ya kuwa kuchukua fidia na kuwatoa katika majumba ni haramu juu yenu. Hapa shekhe anasema aliposema wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hiyo ni muttasil, imeungana biqaulihi wa tukhrijun, na munawatoa. Wal jumlatu bainahuma i'tirad, na jumla iliyokuwa kati ya wa in ya'tukum usara na ile ikhrajuhum, hiyo ni jumla i'tiradhia, kwa maana ni jumla iliyoingia katikati, kwa sababu maelezo ilikuwa watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bilithmi waludwan, ikaja kuingia jumla katikati, wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum, ile ikhrajuhum imeungana kule watukhrijuna. Kwa hiyo Allah anasema watukhrijuna, na munawatoa, ay waljumlatu bainahuma i'tirad, na jumla iliyokuwa kati ya watukhrijun na wa in ya'tukum usara, hiyo jumla ni jumla i'tiradhia, kwa maana ni jumla iliyoingia katikati. Ai kwa maana kama hurrima tarkul fidai, kama vile mulivyoharamishiwa kuchukua fidia, pia ni haramu kuwatoa katika majumba yao. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema maelezo haya? Haya makabila mawili ya Waarabu, kuna kabila la Khazraj na Aus. Ausi wao washirika wao walikuwa ni Bani Quraidha, Mayahudi, na Khazraj wao washirika wao walikuwa ni Mayahudi wa Banu Nadhir. Kwa hiyo Ausi wanapokuwa wanaingia vitani, Quraidha lazima washiriki, au Khazraj wanapoingia vitani lazima Banu Nadhiri washiriki. Fakana kullu fariqin, basi lilikuwa kila kundi, yuqatilu ma'a hulafaihi, linapigana pamoja na washirika wake. Wayukhribu diyarahum, na wanabomoa majumba yao. Wayukhrijuhum, na wanawatoa, kwa maana wote wanashirikiana. Fa idha usiru, wanapotekwa sasa, inapotokezea labda wale kabila la Waarabu imma Khazraj au Aus wanapokuwa wametekwa, fadauhu, Mayahudi wanakwenda wanawatolea fidia. Wakati Qur'ani imewakataza Mayahudi hawaruhusiwi kutoa fidia wao, kwa sababu wanaushirika na hawa Banu Quraidha, wanaushirika na Banu Nadhir, wanakwenda wanawatolea fidia. Wakanu idha suilu, na walikuwa wanapoulizwa Mayahudi, lima tuqatilunahum watunfidunahum, kwa nini munapigana nao alafu munawatoza fidia? Qalu, walikuwa wanasema umirna bilfida, tumeamrishwa sisi kuchukua fidia, tumeamrishwa kuchukua fidia au tumeamrishwa kutoa fidia. Fayuqalu, wanaambiwa falima tuqatilunahum, basi vipi munawaua? Fayakuluna, wanasema hayaan, tunawaua hawa washirika wetu kwa sababu ya kuona haya, an tustadhulla hulafauna, kudhalilishwa wale washirika wetu. Kama wanapokuwa wametekwa Tukiamua kuwaacha kwa wale waliowateka watauliwa na watakuwa wamekuwa madhalili. Sasa sisi hatupo tayari kuwaona hawa wanadhalilika. Wanachokifanya, wanafanya sura mbili: ima watawakomboa, jambo ambalo wameharamishwa, au watawaua wale washirika wao kwa sababu ya kuepuka kule kudhalilishwa na wale ambao waliowateka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, afatu'minuna biba'dhi alkitabi watakfuruna biba'd? Afatu'minuna biba'dhi alkitabi, hivi munaamini baadhi au sehemu ya Taurati? Afatu'minuna biba'dhi alkitabi, hivi munaamini sehemu ya Taurati? Wa huwa alfidau, na mnachokiamini ile kutoa fidia. Watakfuruna biba'dhi, na mnakufuru sehemu nyingine. Wa huwa, na sehemu ambayo munayoikufuru, tarkul qatli, ni ile kuacha kuwaua. Kwenye fidia huku mnachukua fidia, mnapokea fidia, lakini huku mnawaua wale washirika wenu, jambo ambalo limekatazwa. Au mnapowapata mateka wanaposhindwa kutoa fidia mnawaua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, afatu'minuna biba'dhi alkitabi, vipi mnaamini sehemu ya Taurati? Wa huwa alfidau, na sehemu ambayo mnayoiamini ni ile fidia iliyoelezwa. Watakfuruna biba'dhi, na mnapinga sehemu ya kitabu. Wa huwa, na sehemu mnayoipinga, tarkul qatli, kuacha kuua, wal ikhraj, na ile kuacha kuwatoa katika majumba yao, wal mudhahara, na kusaidiana nao, maana kusaidiana katika kuwatoa au kuwaua au kuwateka. Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun. Fama jazau, hakuna malipo. Hiyo ma ni inafidisha nafi, kukataa. Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum, hakuna malipo yoyote yale kwa yule mwenye kufanya hivyo katika nyinyi, illa khizyun, isipokuwa ni unyonge na udhalili. Khizyun maana yake hawanun wa dhullun, ni unyonge na udhalili watakaopata fil hayati dunya, katika haya maisha ya dunia. Kwa maana Mayahudi kwa tendo lao hili la kuchukua kuwaua mateka na kuwalipiza fidia mateka, hawana watachokipata isipokuwa ni udhalili. Fama jazau, hakuna malipo yoyote, man yaf'al dhalika minkum, kwa yule ambaye anayeyafanya hayo katika nyinyi, illa khizyun, isipokuwa udhalili, ay dhullun wa hawanun au hawanun wa dhullun, unyonge na udhalili, fil hayati dunya, katika maisha haya dunia. Duniani mutakuwa na udhalili, duniani mutakuwa na unyonge. Shekhe anasema waqad khazu, na walifedheheka, unyonge huo waliupata biqatli Quraidha, kwa kuuliwa Bani Quraidha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina na Banu Quraidha kuvunja ahadi kati yao na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaenda akawapiga vita akawaua. Lakini pia wanafi nadhiri ila Sham, na kuwahamisha na kuwaondoa Bani Nadhiri kuwapeleka Sham. Ukisoma katika Qur'ani, yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan fabiidhnillahi waliyukhzi alfasiqin. Hizi aya zinaonesha Mayahudi walitolewa katika mji wa Madina na wengine waliuawa, Bani Quraidha waliuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza Ghazwatul Khandaqi au Ghazwatul Ahzab, Makuraishi Banu Ghatafan walikusanyana kuivamia Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataka masahaba wajihami. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akatoa ushauri kwa Mtume, ya Rasulullah, sisi kule kwetu katika nchi ya Fursi tunapotaka kuvamiwa tunatengeneza mahandaki kuwafanya maadui wasivamie ndani ya mji wetu.
Fikra hii alipoitoa Salman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiona ni fikra nzuri, akachimba mahandaki. Sasa Banu Quraidha wao walikuwa wanashirikiana na Makuraishi waliotoka Makka kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya vita ya Ahzabi kumalizika, ikatoka amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapigwa Banu Quraidha. Na ndiyo hii shekhi hapa anasema waqad khazu, na walidhalilika biqatli Quraidha, au walifedheheka kwa kuuliwa Banu Quraidha, wa nafyi nadhiri ila Sham, na kuwaondoa Banu Nadhiri kuwapeleka Sham, wa dharbi aljizya, na kuwatoza kodi. Ile ndio ile kauli ya Allah aliposema fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Khizyun fil hayati dunya ilikuwa ni sura hizi tatu. Sura ya kwanza ni kuuawa Banu Quraidha. Sura ya pili kutolewa Banu Nadhiri, kutolewa Madina kupelekwa katika mji wa Sham. Sura ya tatu kutakiwa watoe kodi kama vile walivyokuwa Mayahudi wa Khaibar, Mayahudi wa Taima. Hawa walikuwa wanafanya kazi katika sheria ya Kiislamu na utaratibu wa Kiislamu, lakini walikuwa wanatozwa, lazima walipe kulipa mapato katika serikali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema hii ni katika upande wa dunia, wa yaumal qiyama, na siku ya kiyama. Hii khizi haishii hapa tu, haiishii duniani tu. Wa yaumal qiyamati, na siku ya kiyama, yuradduna ila ashaddi aladhab, Mayahudi watarudishwa, yuradduna, watarejeshwa Mayahudi ila ashaddi aladhab, katika kali mno ya adhab. Ashaddi aladhab ni idafatu sifa ila almawsuf, sio ila adhabi shadida, ila ashad, kali mno ya adhabu, sio adhabu kali, ile kali mno ya adhabu ndio watakayorejeshwa. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama, yuradduna, watarejeshwa ila ashaddi aladhabi, kwenye kali ya adhabu. Wamallahu bighafilin, na hakuwa Allah tabaraka wa taala mwenye kughafilika. Wamallahu bighafilin, na hakuwa Allah mwenye kughafilika amma ta'malun, juu ya yale ambayo au kutokana na yale mnayoyafanya nyinyi Mayahudi. Na hiyo inasomwa bilyai wattai. Wamallahu bighafilin amma ya'malun, wamallahu bighafilin amma ta'malun. Wamallahu bighafilin, na hakuwa Allah jalla wa ala mwenye kughafilika, mwenye kusahau, amma ta'malun, kutokana na yale mnayoyafanya, au amma ya'malun, kutokana na yale wanayoyafanya Mayahudi. Kwa ile kuachiwa kwao, wanatawala dunia, wanafanya mambo mabaya duniani, si kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaoni. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawachukua kutoka sehemu ambazo wao wenyewe hawajui. Allah tabaraka wa taala anasema ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Ulaika, hao Mayahudi, ulaika alladhina, hao ndio wale ambao ishtaraw alhayata ad-dunya, wameyateua, wamebadilisha kwa kuchukua maisha ya dunia, bil akhirah, kwa kuyatoa maisha ya akhira. Ishtarau bimaana istabdalu, wamebadilisha. Ulaika alladhina, hao ni wale ambao ishtarau alhayata, imetumika ishtarau kwa maana ya kununua, kwa sababu katika kununua kuna kubadilishana. Huyu anatoa pesa, huyu anapewa bidhaa. Kwa hiyo sawasawa hawa wameinunua dunia kwa kuitoa akhira, ndio maana ikatumika ishtarau. Hilo ni tamko limeazimwa likiwa na maana ya kubadilisha. Ishtarau alhayata dunia, wameyanunua maisha ya dunia, kwa maana wamebadilisha kwa kuchukua maisha ya dunia, bil akhira, kwa kuyatoa maisha ya akhira.
Bi an atharuha alaiha, kwa yale kuyapa kipaumbele maisha ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bi an atharuha alaiha, kwa kuathirika, kwa kuyapa kipaumbele maisha ya dunia na kuyaacha maisha ya akhira. Allah tabaraka wa taala anasema fala yukhaffafu anhumul adhab, fala yukhaffaf anhumul adhab, haitapunguzwa kwao adhabu siku ya Kiyama, haitafanywa takhfif, haitapunguzwa. La yukhaffaf, hii ni mabniyu lilmajhul, haitapunguzwa kutoka kwao adhabu. Hapa duniani watakuwa na maisha ya khizi, maisha ya udhalili, na akhira wakirudishwa kule watakutana ashaddi aladhab. Na Allah tabaraka wa taala anasema adhabu yenyewe haina mapumziko wala haina punguzo. Fala yukhaffafu anhumul adhabu, haitapunguzwa kutoka kwao adhabu, wala hum yunsarun, na wala hawatazuiliwa na hiyo adhabu. Ay wala hum yumnauna minhu, yunsarun ay yumnaun, hawatozuiliwa, hakuna atakayewazuia na hiyo adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa. Allah tabaraka wa taala baada ya kueleza habari za Mayahudi anakuja kutueleza vitabu alivyowapa mitume wake. Walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Allah tabaraka wa taala anaeleza hali za Mayahudi, mahusiano yao na manabii wao. Mayahudi walikuwa na utaratibu wa kuua manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaua mitume wa Allah. Allah anasema walaqad ataina Musa alkitaba, na kwa hakika tulimpa Musa Taurati. Walaqad ataina Musa alkitaba, na kwa hakika tulimpa Musa Taurati. Alkitab bimaana at-Taurat. Waqaffaina min ba'dihi birrusul, na tukafuatilizia. Waqaffaina ay atba'nahum rusulan fi ithri rasulin au rasulan fi ithri rasulin. Waqaffaina, na tukafuatilizia, min ba'dihi, baada ya Musa, birrusul, kwa kuwapeleka mitume wengine. Na hii inataka kusema kwamba tusiwe na ile fikra kwamba baada ya Musa akaja Isa, baada ya Isa akaja Muhammad. Hii fikra haitakiwi kuwepo. Baada ya Musa, kabla ya Isa, kuna manabii hapa walipita. Unaona vizuri? Kuna akina Yusha hapo walipita. Katikati ya Musa na Isa alayhi salatu wassalam kuna manabii kadhaa walipita hapa. Sio kwamba baada ya Musa tu akaja Isa, kuna manabii wengi hapa katikati wamepita. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anasema walaqad ataina Musa alkitaba, na kwa hakika tulimpa Musa Taurati, waqaffaina, na tukafuatilizia, ay atba'nahum, waqaffaina min ba'dihi, tukafuatilizia baada ya Musa, min ba'dihi ay min ba'di Musa, birrusul, kwa kuwapeleka mitume wengine. Na hawa walikuja kwa kuisimamia ile ile Taurati, hawakupewa vitabu vingine, Taurati ile ile. Kazi yao ilikuwa ni kuisimamia Taurati. Kwa hiyo kabla ya Isa alayhi salatu wassalam, Walipita manabii hapa, kina Yusha ibn Nun na wengine, kina Jaluta na wengine na wengine walipita hapa. Kwa hiyo Allah anasema waqaffaina, na tukafuatilizia, min ba'dihi, ay waqaffaina birrusuli min ba'dihi, tukafuatilizia kwa hao manabii baada ya Musa. Kwa maana baada ya Musa tukaleta manabii wengine, ay atba'nahum, tukafuatilizia kwa hao manabii rasulan fi ithri rasulin, mtume baada ya mtume, mtume baada ya mtume. Akiondoka mtume huyu anakuja mtume huyu. Kwa hiyo hapa katikati Bani Israila waliua manabii wengi. Musa baada ya kuondoka, manabii waliopita hapa sehemu kubwa waliuawa, walikuwa wanauliwa na Bani Israili. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, wa ataina Isa ibn Maryam, tukampa Isa mwana wa Maryam albayinati, miujiza. Na ndiyo maana hata Isa mwenyewe, Isa ataka kuuawa, ili kuonesha kwamba Mayahudi ilikuwa utaratibu wao ni kuua manabii. Isa mwenyewe alayhi salatu wassalam walitaka kumuua. Qur'ani inakataa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, hawakumuua hawakumsulubu isipokuwa walifananishiwa. Maana katika zile harakati za kumtafuta Isa ili auawe, wale Mafarisayo, soma katika Biblia kuna Mafarisayo, Mayahudi wale, kwa sababu walimuona Isa kaleta habari za haki, watu wanataka ya Kaisari yatumike. Isa anasema hapana, acheni ya Kaisari, afateni ya Mungu. Sasa huyu ni kikwazo, lazima auawe. Kwa hiyo utaratibu wa Mayahudi ilikuwa ni kuua manabii, na wanaua manabii kwa sababu tu wanasimama kuwataka watu wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka kesho kutwa, wewe ukitaka uawe mapema, waambie watu haki, jamani, acheni haya na hivi na hivi, utaondoka mapema tu, kwa sababu dunia na watawala hawataki haki, na Uislamu umekuja kutetea haki. Mnyonge atapewa haki yake hata kama ni mnyonge, na yule mwenye mabavu mheshimiwa, hata kama atakuwa na uheshimiwa aina gani, kama hana haki, Uislamu haumpi haki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wa ataina Isa ibn Maryam, na tulimpa Isa mwana wa Maryam. Na hii kusema wa ataina Isa ibn Maryam, Qur'ani inaondosha nadharia ya Isa kuwa mtoto wa Mungu. Ni mtoto wa Maryam, sio mtoto wa Mungu. Aliyemuumba Isa anasema wa ataina Isa ibna Maryam, na tumempa na tulimpa Isa mtoto wa Maryam. Tulimpa nini? Albayinat, miujiza. Neno albayinat ay almu'jizati, tulimpa miujiza. Sheikh anafasiri hapa ka ihya'il mauta, kama vile kuwahuisha waliokufa. Nabii Isa alayhi salatu wassalam, moja ya miujiza yake ilikuwa ni kuhuisha waliokufa. Na kwa nini alipewa miujiza hii? Kwa sababu wakati wa Isa alayhi salatu wassalam watu wake walibobea katika mambo ya tiba, udaktari, utibabu. Kama vile Nabii Musa wakati wake watu wake walibobea katika uchawi. Wakati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam watu wake walibobea katika ufasaha wa lugha ya Kiarabu, na ndio maana akapewa muujiza wa Qur'an. Isa yeye alipewa muujiza wa kufufua waliokufa, ili kutenganisha kati ya udaktari na muujiza. Kwa hiyo shekhe anasema hapa ka ihya'il mauta, kama vile kuwahuisha waliowafu, kuwahuisha wafu, wa ibra'il akmaha, na kumponyesha mwenye upofu. Ibra, kuwaponesha wale vipofu. Ndio maana mpaka leo kuna usanii, kuna watu nao wanafanya wanaponyesha viwete, wanawaponyesha vipofu, sawa, lakini si kweli.
Hii muujiza, haiwezekani muujiza huu hata mtu naye huwa asiyekuwa mushriki naye akawa na muujiza kama Nabii Isa. Hapana. Nabii Isa alikuwa anayafanya haya kwa sababu ni muujiza unaothibitisha kwamba yeye ni mtume wa Allah. Mtu mwingine yeyote hana uwezo wa kuponyesha viwete wala kuponyesha vipofu, sababu itakuwa sasa sio muujiza. Ikiwa hata mtu wa kawaida anaweza kuponyesha kipofu, na akma wanasema manwulida a'ma, ni yule ambaye kazaliwa akiwa kipofu kabisa, ndio akma, sio mgonjwa wa macho. Mgonjwa wa macho unaweza ukamponesha, lakini al-akmah ni yule ambaye wulida a'ma, kazaliwa akiwa kipofu, hajui jua, hajui nyumba, haoni. Hawa ndio ambao Nabii Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaponyesha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ataina Isa ibn Maryam albayinati ay almu'jizat, na tulimpa Isa mtoto wa Maryam miujiza, ka ihya'il mauta, kama vile kuwaponesha kuwafufua wafu, wa ibra'il akmah, na kuwaponyesha vipofu, wal abrasi, na wale wenye maradhi ya mbaranga. Maradhi ya mbaranga ni aina ya maradhi ya kuna mbaranga na kuna ukoma. Ukoma ni ule mtu anakatika viungo, vidole vinakatika, masikio. Lakini mbaranga ni ugonjwa wa ngozi, anababuka babuka. Sasa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, mmoja katika miujiza yake ilikuwa mwenye maradhi ya mbaranga akimgusa mwili wake kapona. Akigusa kovu tu kapona mwili mzima. Kipofu ambaye amezaliwa haoni, akimshika mkono akitoka pale anaona. Hii ilikuwa ni miujiza ya Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ayyadnahu bi ruhil qudsi, wa ayyadnahu ay qawainahu, tukamtia nguvu, tukamtia nguvu Isa bi ruhil qudsi, kwa kumpeleka Jibril. Ilikuwa anapotembea Nabii Isa na Jibril yupo naye, anatembea pamoja. Wa ayyadnahu ay qawainahu, tukamtia nguvu Isa alayhi salatu wassalamu bi ruhil qudsi. Sasa min idafati almawsufi ila sifa, hiyo ni kuegemeza kisifiwa juu ya sifa, ai kwa maana arruh. Neno ruhi alqudsi anakusudia arruhi almuqaddasa, roho iliyotakasika. Jibril ni Jibril. Kwa nini aliitwa roho mtakatifu? Litaharatihi, kwa ule utahara wake. Litaharatihi, kwa utahara wake. Tulimtia nguvu vipi? Yasiru ma'ahu, alikuwa anakwenda pamoja naye. Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa akiambatana na Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Yasiru ma'ahu, anakwenda pamoja naye, haithu sara, popote pale anapokwenda Nabii Isa. Anapokwenda Nabii Isa na Jibril yupo, anapokwenda Nabii Isa na Jibril yupo. Na hili lilianza tokea ile siku ya kujifungua, tokea kwa sababu Mama Maryam mimba ilipatikana kwa sura ya Jibril. Jibril alikuja akajifananisha na mwanadamu, fatamathala laha basharan sawiya, alijifananisha Jibril alayhi salatu wassalam na Mama Maryam akawa ni mwanadamu aliye sawa sawa, aliyekamilika, mpaka akasema inni a'udhu minar rahmani minka in kunta taqiya. Aya zikaeleza Jibril alayhi salatu wassalam akaeleza kwa mimi sikuja kwa ajili ya kufanya maovu na machafu, bali nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aliitwa Jibril kuwa ruhul muqaddasa litaharatihi, kwa ule utahara wake, usafi aliyokuwa nao Jibril. Yasiru ma'ahu, anakwenda pamoja na Isa, haithu sara, pale anapokwenda. Falam tastaqimu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwaambia Mayahudi, pamoja na kumleta Musa kumpa kitabu, pamoja kumpa miujiza Isa alayhi salatu na kumtia nguvu kwa kupitia Jibril, falam tastaqimu, nyinyi Mayahudi hamkufuata njia iliyo sawa sawa, hamkunyoka sawa sawa.
Allah tabaraka wa taala anasema afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Afakullama jaakum rasulun, hivi kila pale anapowajieni mtume, bima la tahwa anfusukum, kwa kile ambacho nafsi yenu haikipendi, minal haq, miongoni mwa haki. Kila pale mtume anapokuja na ujumbe ambao nyinyi hamupendi, istakbartum, munafanya kibri, ai takabbartum an itba'ihi, munafanya kibri na kuacha kumfuata huyo mtume. Fariqan kadhabtum, kundi katika hao Mayahudi, au fariqan, kundi katika hao mitume, minhum inarudi kwa manabii, fariqan minhum, kundi katika hao mitume, kadhabtum, munawakadhibisha, ka Isa, kama vile mlivyomkadhibisha Isa. Wa fariqan taqtulun, na kundi lingine mnaliua. Ay almudhari'u lihikayati alhali, imekuja hapo kwa sigha ya mudhari taqtulun, ikiwa inaeleza hali ya wakati uliopita. Almudhari' lihikayati alhali almadiya. Wa fariqan taqtulun, Allah hapa ameleta kwa fi'lu mudhari, lakini ikielezea hali ya wakati uliopita. Ai qataltum, munawaua, ka Zakaria, kama vile mlivyomuua Zakaria alayhi salam, wa Yahya, na mwanawe Yahya alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala anatueleza hali ya Mayahudi namna gani walivyokuwa wapinzani wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho walikuwa na ujasiri wa kuwaua manabii wa Allah tabaraka wa Taala, lakini hata kuwapinga manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afakullama ja'akum rasulun, hivi kila pale anapowajieni mtume, bima la tahwa ay bima la tuhibbu, kwa kile musichokipenda, anfusukum, musichokipenda nafsi zenu, minal haqi, miongoni mwa haki, istakbartum ay takabbartum, munafanya kibri, an itba'ihi, munafanya kibri na kuto kumfuata yule mtume. Anasema jawabu kullama huwa mahallu istifham, jibu afakullama, jawabu lake ni ile pahala pa istifham. Wal muradu bihi tawbikh, na muradi wa ile istifhamu ni kuwalaumu. Afakullama, vipi nyinyi, manake wanalaumiwa Mayahudi, vipi kila pale anapowajieni mtume kwa lile ambalo hamlipendi katika nafsi zenu miongoni mwa haki, istakbartu, munafanya kibri, munatakabbar na kuto kuifuata haki aliyokuja nayo. Fariqan minhum kadhabtum, kundi katika hao mitume munawakadhibisha, munawapinga, ka Isa, kama vile alivyokuwa Isa alayhi salam. Wa fariqan taqtulun, na kundi lingine munaliua, ay wa fariqan minhum ay wa fariqan min ar-rusul, na kundi lingine la mitume munaliua, kama vile Zakaria alayhi salam na Yahya alayhi salatu wassalam. Tusimame hapo tuje kuanza waqalu qulubuna ghulf, kwa sababu muda nao umekimbia. Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء